Lengo namba 7 la kwamba Allah ameweka ndoa kwa lengo namba 7. Lengo la 7, ndugu zangu, nailu ladha, nailu ladhatin, ni kuburudika. Lengo la 7 la ndoa ni kupata raha. Ndoa ni raha sana. Almushahiduna alkiram, kullukum ta'lamuna ma aqulu lakum, nyote mnajua ninachokuambieni. Wallahi walhaqu aqulu, ikiwa ndoa itapatikana ya watu waliopendana, wanaohurumiana, wanaoheshimiana, wanaosaidiana, wanaosikilizana, wanaobembelezana, wana matendo matamu, wana na maneno matamu, hakuna kitu kina raha kama ndoa hiyo. Ndoa inayokutanisha watu ambao kila mmoja kati yao anaujua wajibu wake. Yule mume anajua haki za mke wake na wajibu wake kwa mke wake, na yule mke anajua haki za mumewe kwake na wajibu wake kwa mumewe, na wakaamua kupeana vizuri hizo haki, wakaamua kila mmoja kutimiza wajibu wake. Wallahi alazim, ndoa ahla min alasali, ndoa inakuwa kitu kitamu kuliko asali. Utamuona mtu wallahi toka ameoa ananawiri tu, ananawiri nakwambia, nuru tupu, mia mfukoni hana, lakini kwa utamu anaoupata nyumbani wa raha ya ndoa. Na yule bwana alokuwa hana mke ana matatizo tu, matatizo makubwa. Lengo la 7 la ndoa, nailu ladha, ni kupata burudani. Ndoa chungu mno, ndoa mbaya sana, ikiwa watakutana kwenye ndoa watu waliokosea kukutana kwao. Kwa sababu sharia inasemaje? Laisat kullu mra'atin tasluhu an takuna umma. Istaikidhu, istaikidhu ya ahbabi, istaikidhu ya muslimin. Laisat kullu mra'a tasluhu an takuna umman, sio kila mwanamke anafaa kuwa mama. Wanawake dunia nzima wamejaa, lakini usidhani wanawake waliojaa kila mmoja anafaa kuwa mama wa nyumba yako, anafaa kuwa mama wa watoto wako. Katika wanawake waliojaa duniani, anayefaa kuwa mke wako umtafute sana, anayefaa kuja kuwa mama wa watoto wako umtafute mno. Si kila mwanamke anafaa kuwa mama. Lakini na upande wa pili, falaisa kullu rajulin yasluhu an yakuna aban, na wala sio kila mwanamume anafaa kuwa baba. Mijana dume imejaa, na kwa sasa wanaume wamekuwa wengi. Wako wanaume wa kawaida, wako wanaume wa Kichina, wako wanawake wana chungu mzima, tabu. Sasa si kila mwanamume anafaa kuwa baba. Ukitoka utawaona mamangu unayenitizama, dada yangu, toka nje utaona wanamume na wengine mahodari tu. Akitoka ndani bwana mpaka achomekee suruali yake. Amevaa suruali huyo, ameichomekea vizuri, imepigwa pasi, chini ana kiatu cha dawa kinawaka kama hivi. Naam. Halafu ameweka peni zake hapa mbili tatu, anatoka na ametafuta kiji body spray, kiji perfume, hata shilingi 2000 tu, ananukia, anapita. Mkononi ana kijisimu kizuri kabeba. Ukitoka ukimuona, sema huyu anafanana kuwa mume wangu huyu, huyu ningempata mtu kama huyu. Mama yangu umeliwa. Kipimo cha kuwa anafaa kuwa mke mumeo sio kuchomekea suruali. Kipimo cha mwanamume anafaa kuwa mmeo sio kubeba simu nzuri mkononi. Kipimo cha mtu kuwa mume sio uzuri wa mavazi, uzuri wa mapambo, gari nzuri, nyumba nzuri, au labda ana mshahara mzuri. Kipimo sio hicho mama. Na kama unaolewa kwa sababu ya hayo, jitayarishe na mateso. Na haya imetokea. Dada mmoja maskini amempata mwanamume, ana vijipesa ule kijana, amekaa maisha ya raha, wameoana, lakini kumbe yule kijana jambazi, jambazi mkubwa. Sasa imefika siku kafanya matukio ya kihalifu ya ujambazi, yeye amekimbia, dola imekuja mkamata mkewe, hatukuachii mpaka tumpate huyo mumeo. Umeona kazi hiyo? Wewe siku ya kuolewa uliangalia suruali mtu kachomekea, kumbe jizi, jizi ajabu. Laisa kullu rajulin yasluhu an yakuna aba, sio kila mwanamume anafaa kuwa baba wa watoto wako, kuwa baba wa nyumba yako. Sio kila mwanamume umkabidhi maisha yako. Walaisat kullu mraa tasluhu an takuna umman, na wala sio kila mwanamke naye anafaa kuwa mama. Na wengine bana utawasikia Huyu nimempata bana, nimempata mahala pa kuweka moyo wangu, na mie nimempa moyo wangu wote. We mama we, umempa moyo wako wote, umebaki na nini? Yaani moyo wako umeuchukua umempa mtu, wewe umebakia na kitu gani? Kwa nini moyo huyo usingempa Mungu aliyouumba? Anayefaa kukabidhiwa moyo wako wote ni huyu mume au huyu Mungu aliyekuumba? Sasa kama umempa moyo wako wote, subiri siku akikufukuza. Atakufukuza wewe tu, moyo wako atabaki nao. Kwa hiyo lengo namba 7 la ndoa ni kupata raha na ladha, na wallahi ndoa ina raha na ladha mno, lakini ndoa ipatiwe. Waoane watu wanaostahili kuoana, wanaojua kupendana, wanaojua kuheshimiana, wanaojua kuhurumiana, wanaojua kusaidiana, wanaojua kuthaminiana, wanaojua kujaliana, wanaojua kuenziana. Yakitimia haya, hakuna jambo tamu duniani kuliko ndoa. Haya maneno na mifano hii ni kuonyesha kwamba lengo namba 7 la ndoa ni kuburudika, ni kupata ladha.